Sio kwangu tena. Nimebinafsisha figo yangu, ini, mapafu, moyo, nimebinafsisha kwa Yesu. Mifupa inayouma, mishipa, misuli, miguu, najua ni sumu ya wachawi. Sema na isigina kwa jina la Yesu. Sigina. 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 Maana yake sakafu ulipokanyaga pote ni moto. Wageni wa leo njoo mbele, panga foleni kwa wageni wa Jumatano, Ijumaa na leo. Simama laini ya mbele hapo, kwa mbele ya viti. Wageni simama laini ya mbele hapo. Sigina. Kama kuna jini kwenye mguu, kama kuna uchawi kwenye mguu, kama kuna kitu umekanyaga kibaya, sigina. Una mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Una mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za dunia. Sigina. Sema Bwana Yesu, naomba msaada. Naomba msaada mwana wa Daudi. Yesu, chochote kibaya kilicho mwilini mwangu. Angalia, sema kibaya chochote kile katika mwili wangu, uchafu wote ule katika mwili wangu, najua shetani anahusika na hii mikosi mikosi, nuksi nuksi, maagano ya wazazi, mikataba ya wazazi, Freemason waliponiunga, madhabahu ya shetani, sema nimeshatenganisha. Yesu nitetee. Kama kuna kitu nilichomeza, kama kuna kitu nilichokula, kama kuna kitu nilichokunywa katika maisha yangu mimi kinachonirudisha mimi nyuma, kinachonifunga mimi, kinachonikamata nikae pale pale, siendi mbele, sema nakitapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Sema nakitapika kwa jina la Yesu. Kinachofunga maisha yangu, kinachofunga maendeleo yangu, nakitapika kwa jina la Yesu. Sema natapika kwa jina la Yesu. Uchawi walioniweza, uchawi walioni, angalia mama kutoka Dar es Salaam aliyekuwa anakuambia na kitu kinampiga kelele, angalia anakwenda kutapika. Weka imani, simama imara. Sema kama kuna kibaya walichonipa kwenye ukoo, kwenye familia, kinachosababisha matatizo yangu yote, sema natapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo. Sema natapika. Natapika. Confusion, frustration, nightmare, bad dream, out, out, out. Kwa jina la Yesu. Sumu ya mishipa, sumu ya mifupa, sema natapika kwa jina la Yesu. Natapika kwa jina la Yesu. Uchawi, majinamizi, sema natapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Kila ugonjwa lazima utii sauti ya Mungu. Kila uchawi lazima utii sauti ya Mungu. Kila msukosuko lazima utii sauti ya Mungu. Sema nimekunywa uchawi. Nimekula uchawi kwa kushika hapa kwenye koo. Sema na utapika kwa jina la Yesu. Natapika kwa jina la Yesu. Maumivu ya tumbo, ulcers, natapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Kamata kwenye koo, kila kitu kichafu utapike. Tapika, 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 tapika. Tapika roho ya hasira, tapika roho ya ugomvi. Narudia tena. Kama kuna uchawi, sema kama kuna uchawi wowote ule wa kwenye familia wamenipa mimi, kama kuna kitu nimekula au nimekunywa kibaya, Bwana Yesu kitambui. Angalia, nyosha mkono, sema Bwana Yesu kitambui katika maisha yangu, kinanifunga mimi, kinaniumiza mimi.
Kimevuruga ndoa yangu, kimevuruga biashara yangu, kimevuruga biashara yangu, kimevuruga afya yangu. Sema natapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo. Sema natapika kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo. Kamata kwenye koo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tapika. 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 Tapika kwa jina la Yesu. Tapika. Roho ya mafarakano, roho ya maumivu, roho ya vitu kutembea mwilini, unatembea tembea vitu mwilini, unapotembea kwenye mgongo, vinatembea kwenye kichwa, vinatembea kwenye mgongo. Come out! Come out! Come out! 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 Kama kuna kitu kimo kichwani mwako kinakusumbua, kama kuna kitu kimo kichwani mwako kinakusumbua, nakiamuru kwa jina la Yesu, tapika. Sema natapika kila mzimu walichonipa, tapika kwa jina la Yesu. Kama tapika, sema natapika, tapika, tapika, tapika. Toa sauti.
Usifumbe macho kwa wageni, hatufumbi macho, na endelea kuangalia skrini yako na ujenge imani zaidi. Fuata maelekezo.
Nyosha mkono, niangalie, nyosha mkono. Sema mkono huu umetakasika, unaenda kunitoa nilipo. Roho za kesi, roho za mafarakano, roho za kutojitambua, roho za kuchanganyikiwa, roho ya kufilisika. Sema roho ya kufilisika na kuamuru kwa jina la Yesu. Kansa, UTI kwangu mimi au kwa mwanangu. Angalia, sema natapika kama jina. Kamata. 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 Kamata kwenye koo. Iwe ni malaria, sikoseli, typhoid, UTI, malaria, uchafu wote utapike sasa hivi. Moja. Tapika, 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 tapika. Weka imani, shika kwa imani kwenye koo lako. Endelea kumwita Bwana Yesu ulipokaa. Endelea kumwita Bwana Yesu. Roho ya uchawi, uchawi wa bibi yako, uchawi wa mama yako unaokutesa, uchawi wa mjomba, uchawi wa jirani, walipokukamata au kuunganisha, nimeshakutenganisha. Tapika. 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 Mazindiko na maagano, tapika. Tapika, tapika, tapika. Nakusanya, nakusaidia. Nafuta vyote vilivyokuangalia mwilini. Vyovyote vilivyoangalia mwilini. Vyovyote vilivyoangalia mwilini. Chakula cha wachawi, nyama za wachawi, nyama za wafu. Tapika, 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 tapika. Moto choma. Neno la Mungu ni moto. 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 Nagusa matumbo, nagusa figo, nagusa ini. Nagusa matumbo, nagusa figo, nagusa ini. Nagusa matumbo. Angalia mtu mgeni kule. Angalia. Narudia tena. Nagusa matumbo, nagusa figo, nagusa ini. Sema Yesu, mwana wa Daudi. Mnyang'anye vitambaa, mjiongeze, mwache kuwa kama mizigo. Mnyang'anye, kuna mtu anatapika tu ya maajabu. Sasa bado unamwacha hapo, unamwacha kwa kamera angaike naye. Nyosha mkono tena. Angalia mtu anapotapika huyo, kamera inaenda chini. Angalia mtu anapotapika. Na unajua anakwambia ni mlevi wa kutupwa. Sasa ina maana neno limeenda kwenye sehemu yake. Sema neno limeenda sehemu yake. Hebu angalia ni kitu gani hivyo. Sogeza mbele kamera. Ili kujenga imani. Nenda mbele kabisa kule kuna kingine vile. Vipande vipande si vya nini? Angalia ni kitu gani hivyo, mpe mfano. Kwa hiyo tusilaumiane kwa jirani, kwenye harusi ndio kimeharibu maisha yangu. Ndio kimeharibu maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu. Kama kwenye koo, sema nitapiga kwa jina la Yesu. Kama kwenye koo. Kama kwenye koo. Kama kwenye koo. Ulichokula kwenye msiba au kwenye harusi au kwenye ndoa ya mtu amekupa vitu vichafu au umeenda kwa jirani, come out! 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 Come out! Kinasababisha pombe, umekuwa mlevi, umekuwa mtu asiyejali familia, umekuwa mtu asiyejua unapotoka unapokwenda, Hiyo roho naikomandi hapo kwa jina la Yesu. Na iamuru kwa jina la Yesu, toka. Toka, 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 toka. Jina la Yesu na nguvu. Sema zindiko lote lile. Zindiko niliyopewa na bibi. Na angalia, sema na nitapika tena, kamata mikono. Mwelekeze watu mikono wanafanya. Angalia, ninapokuwa naongea mkono toa. Ninaposema shika kwenye kondo, shika kwenye koo. Nyosha mkono. Sema kwa mkono huu, chochote nilichomeza kimenipa maumivu, kiu ya pombe, bangi, sigara, roho ya kutamani dhambi. Sema mwili wangu na kansa, sijui imejificha wapi. Mwili wangu na sikosei, sijui imejificha wapi. Sema Roho Mtakatifu unajua. Roho Mtakatifu unajua. Sema popote ugonjwa ulipojificha, kwa jina la Yesu. Aya, kamata kwenye koo, sema na utapika kwa jina la Yesu. Kamata, inama kidogo. Inama kidogo hapo. Tapika, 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 tapika. Tapika sikoseli, tapika hernia, tapika asthma, tapika asthma, tapika asthma, tapika asthma, tapika UTI, tapika malaria. Ugonjwa wote ulio nao, kifua kinabana, maumivu ya kifua, kifua kinabana, kifua kinabana, kifua kinabana. Fresh out! Fresh out! Fresh out! Fresh out!
Wakati mtu wa Mungu anaendelea kusema tapika magonjwa yote, ni asthma, ni kifua. Angalia jinsi watu wanavyoendelea kupokea. Ni kwa neno tu kutoka katika mtume wa Mungu aliye hai, Daktari Wilbard Mpapi. Mama yule aliyekuwa anasumbuliwa na kansa, angalia sasa kansa imetajwa, jino limefika mahali pake, naye anakwenda kutapika kama hivyo.
Unamjua Yesu kwamba yuko hai? Unamjua kwamba Yesu yuko hai? Sema mwana wa Daudi, kansa ilipo kwenye kizazi. Hebu na siri moja. Unamwona yule mama? Kuna yule alikuwa na mganga usiku kilicha kansa, si ndio? Sasa kazi ya Yesu anasema Roho Mtakatifu chunguza na kujua shida ya mtu, kwa sababu tabibu mkuu. Wengi mnaokuja kama ukiangalia ya mbele, imani yenu iko zero. Imani itaongezeka unapoona uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Yakobo sura ya kwanza. Sasa na wasii. Kuna waliokuja humu kiunafiki, alienda yale amekuja kwa sababu mchungaji akamwambia leo unaenda ukapendeze. Hapo utapendeza nini? Utatoka mikono mitupu. Kama umekuja kumgeukia Kristo, weka imani unayoona, usifumbe macho ya kujenga imani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo na wasii wageni, narudia tena, kuna wanaotumwa na watu. Kwa Paulo alisema Galatia sura ya 2, kuna wanaokuja kupendeza uhuru wetu. Kuna Mungu wa namna gani? Wametumwa na watu. Hata ukiangalia hapo, yule jamaa aliyekuwa anajitambulisha ametoka Nyanshishi sijui wapi, yumo yuko mbele. Anasema nimetoka Nyanshishi sijui nimekuja nimekata makanisa mangapi, yuko hapo mbele. Ehe. Kwa kama watu hao wanapojitambulisha kama je, mnakuwa mnamwangalia. Sina sitaki kuwafungua macho zaidi. Hao wengine wanakuja tu kupeleza uhuru. Kwa hiyo mnapokuwa mmesimama mmefanyaje? Angalia simu zenu, angalia nini, omba kwa kwenye TV, usifumbe macho hapa. Sema Mwenyezi Mungu, najua uwezo wako, najua nguvu zako. Na kwa wageni nawaita mbele, iwe karibu na mwanga, iwe karibu na nuru. Sijakuita utoe hela, sijakuita ili ufanye naumia kuona hali ulio nayo. Nataka na ufunguliwe. Sema, nyosha mkono. Sema, ee Yesu, kansa iliyojificha mwilini, kwenye mishipa, kansa ya kizazi, kansa ya shingo ya kizazi, kansa ya damu. Sasa angalia kwa mimi sasa msionyeshe sana. Tuonyeshe picha tujifunze. Angalia unapotaja kansa, ili uangalie mama, unaposema kansa ya kizazi, ndio ujue kansa inasikia na inajua ni Yesu ni nani. Lakini mwanadamu unampinga Yesu. Kansa yenyewe unajua. Ndio unaona unapoita, angalia. Kansa ya kizazi. Angalia. Unaona? Unaona kansa ya kizazi. Unaona unahangaika?
Ina maana ile neno kama halina uhai, halina uzima, halina moto na nguvu ya Mungu, haiwezi hasa kuitika. Kwa hiyo wewe nakuomba mwana wa Mungu, sitaki urudi ulikokuja. Sitaki urudi ulikofungwa. Sema wewe kansa wa kizazi, kwenye shingo ya kizazi. Angalia, sema na kuchoma na kutapika. Kama kwenye tumbo, kama kwenye tumbo hapa. Kama kwenye tumbo. Kama kwenye tumbo. Kama kwenye tumbo. Kansa ya kizazi, uchawi, majini, mizimu, kamata tumbo. Tapika kansa ya kizazi. Tapika roho ya kuharibu mimba. Tapika roho ya kuharibu mimba kwako au kwa mwanao. Unazaa mimba zinadondoka. Unazaa mimba kizazi kimelegea. Nashona vizazi hivyo kwa jina la Yesu. Nashona vizazi kwa jina la Yesu. Roho za kuharibu mimba. Kizazi kimefungwa kipate mtoto. Na kifungua kwa jina la Yesu. Nachoma. Nachoma. Nachoma, nasema tapika hiyo kansa. Kansa ya damu, kansa ya kizazi, kansa ya mishipa, kansa yoyote ile iliyo mwilini mwako, na iamuru iondoke kwenye koo. Na iamuru iondoke kwa jina la Yesu. Kila dawa iliyo mwilini mwako umepewa na mganga dawa, na iamuru iondoke. Kama sema out. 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 Udhaifu wote ule mwilini mwangu na uamuru na utapika. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo tena. Kamata kwenye koo. Kamata kwenye koo. Unataka kuomba taratibu? Unataka kumwita Bwana Yesu? Unataka kumwita Bwana Yesu? Unataka kumwita Bwana Yesu? Ninaona viungo vyako vinatengenezeka. Nilishawaambia mnaokuwa milangoni, chua, watu wasitoke nje, akitoka nje asirudi. Na kama ni watoto wazuie, wanakuwa wanakimbia moto. Kama mtu mzima akishatoka mfukuza asirudi tena, akae huko. Kamata kwenye koo. Kamata kwenye koo. Fire! Asante Yesu. Fire! Fire! Huko nyuma moto unatembea. Huko nyuma moto unakuja. Huko nyuma moto unakuja, roho ya kutopenda shule, roho ya kuzuiliwa shuleni, roho ya kufunga ufahamu, roho ya kufunga maarifa, athma, enia, na iamuru toka nje kwa jina la Yesu. Na iamuru athma toka nje kwa jina la Yesu. Enia toka nje kwa jina la Yesu. Sikoseli, maumivu ya kitumbo, maumivu ya kizazi, vidonda vya tumbo, toka nje kwa jina la Yesu Nazareti. Come out! Come out! Come out! Narudia, kila ugonjwa uliojificha kwenye kizazi chako, mishipa iliyoziba, misuli iliyoziba, na izibua kwa jina la Yesu. Tapika Yesu. Tapika, tapika, tapika. Uwe ni goita, iwe ni enia, iwe ni tezi dume, na isage kwa moto wa Mtakatifu. Na isage kwa moto wa Mtakatifu. Na isage kwa moto wa Mtakatifu. Mifupa inayouma na ichoronga. Na choronga. Na choronga. Na choronga. Na choronga mifupa inayouma. Mifupa inayouma, natoa hiyo sumu nje. Natoa hiyo sumu nje. Natoa hiyo sumu nje. Natoa zindiko na ilizi nje. Wewe ilizi. Wewe ilizi. Wewe ilizi. Wewe zindiko. Wewe ilizi. Wewe zindiko. Wewe ilizi. Wewe zindiko. Wewe ilizi. Toka nje. Toka nje. Sema Yesu. Yesu, mwite mara saba. Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Toa sauti. Sema niokoe. Nisaidie. Kamata kwenye, kamata kwenye koo. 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 Hakuna kitakachobaki mwilini mwako ambacho Yesu hakijui. Hakuna kitakachobaki mwilini mwako ambacho Yesu hakijui. Hakuna kinachobaki mwilini mwako ambacho Mwenyezi Mungu hakijui. Na kiamuru tapika sasa hivi moja. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusaidia kuomba. Sema Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Nisaidie kuomba.
Tapike hiki nilichokunywa, nilichokula, nilichomeza kwenye ndoto, kwenye msiba, kwenye harusi, kinachonipa kansa, mafarakano ya ndoa yangu, talaka ya ndoa yangu, kufunga uchumi, maumivu, asma, hernia, kamata kwenye koo, sema natapika kwa Yesu. Kamata tena.
Wakati mtume wa Mungu aliye hai anaendelea kutoa kansa na maumivu, mama huyu anaendelea kutapika matone ya damu. Angalia skrini yako na ujenge imani. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuomba na ufuate maelekezo. Kansa itatoka. Kila ambacho anakisema mtume wa Mungu ni kwa neno tu kitatoka. Mama huyu anaendelea kudondosha matone ya damu na kuonyesha kabisa anafunguliwa sasa.
Sema Bwana Yesu, kila kusudi la shetani dhidi yangu, kila mpango wa shetani dhidi yangu, kila malengo ya shetani dhidi yangu yanayoniharibia, na kutapika kwa Yesu.